Ahlan wa sahlan marhaba bikum popote pale ulipo, karibu sana kutoka uwanja wa Nyayo, kaunti ya Nairobi. Hii ni Ligi Kuu Kenya, msimu mwaka 2025 mwaka 2026. Gor Mahia yupo nyumbani siku ya leo, anamwalika APS Bomet. We never lose, we either win or learn, ndio kauli mbiu yao. Wana kazi ngumu siku ya leo kuweza kushuka pole pole kuja katika uwanja huu wa Nyayo kuishabikia timu yao. Mzungu mweusi pia naye yupo pale kwa faida ya wenyeji. Sasa wachezaji wa timu zote mbili wameyari kuja na kuzipambania alama tatu siku ya leo. Tepo unahodha umehama na umeingia kwenye mikono yake Mike Evans Kibwage. Ni mlima ambao anatarajiwa kuweza kukwea, mlima ambao sio rahisi kukwea, haijawahi kuwa rahisi kwa yoyote yule anapokuwa anapambana dhidi ya Gor Mahia. Ni bingwa mara lakini msimu huu anataka kurudisha heshima yake. Ebeneza Edukwao yupo tayari, anapiga sala kabla kuweza kuzikanya alama 19. Yupo nafasi ya kwanza Kogalo, yupo nafasi ya mwisho 18 APS Bom. Kutokana na jedwali linavyosimama, kikosi cha Charles Akono, mfumo wa 4-5-1 ambao utabadilika na kwa mfumo wa 4-3-3. Bano Mondi anasa Akono, raia wa taifa la Ghana, msimu wake wa kwanza kama mwalimu mkuu wa Kogalo. Lazima wimbo usikike kwa upande wa Benedict Wanjala kwa faida ya APS Bomet. Bob Stratrick mlinda lango pekee mwenye goli msimu huu ndani ya Administration Police. Benedict Wanjala aliwahi kuwa mwalimu wa Mara Sugar, sio mgeni katika ligi kuu. Lawrence Juma Ochieng anaimina ndani huku Dimore, nafasi George Amono, kuanzishwa kwake labda kumekuwa na baraka kwake, anapata goli lake la kwanza ndani ya uzi wa Kogalo. George Amono pale pale aliposhindwa kuondoa mpira, Francis Omondi Dimore alitaka foul, anaambiwa mwenyewe ameshindwa kuondoa mpira. Wanatangulia mapema kabisa Kogalo kupitia kwake George Amono, amekwenda kuifurahi klabu ya Karela United pale Ghana. Reaction yake ilikuwa ya haraka kabisa. Hapa unasema fitness coach wao lazima apewe sifa kwa kuweza kuwapasha misuli kwa haraka na kuwa na haraka mbele yao APS Bomet. Dimore alikuwa anasema amefanyiwa foul. Wilunda Naibei, Francis Omondi, Hansel Kipkemoi Rogers, bado Rogers Kipkemoi, inaletwa ndani, kumeguswa kwanza, anasema iweke hapo. Bilusi Juma Bidada ameiona, jicho lake lilikuwa makini, lilikuwa angavu. Yupo chini Philip Wasai ambaye ana goli moja mpaka sasa. Mashabiki wa APS tayari wameanza kusherekea kabla hata ya penalti yenyewe kupigwa. Rogers Kipkemoi alicheza na mwili wake Samuel Kapeni akaimimina ndani uzuri huku akaupisha tu Philip Osai, mkono wake Mike Evans Kibwage ukaucheza mpira, akaambia sasa ni handball. Alilala Philip Osai na akamtoa timing kabisa. Anapewa jukumu la tuta penalti, mbele yake Bano Mondi, jukumu zito amelibeba Hansel Ochieng. Nafasi ya kurudi mchezoni kwa polisi wa utawala. Hansel Ochieng sio mdogo, uzoefu anao, utulivu anao. Hansel Ochieng, kama ni kelele basi hazisikii kabisa. Anapata goli lake la tatu msimu huu. Mashabiki wachache waliokuwepo uwanjani wameipenda na kufurahia bao yake Hansel Ochieng.
Bao ambalo linarudisha mchezoni, inakuwa timu ya tatu kuweza tu. Rogers Kipkemoi alifanya kazi yote na Hansel Ochieng akajiamini na akaaminiwa na amelipa imani kwa maafande utawala wa taifa la Kenya. Sasa kama ni mizani imekaa sawa, kama ni mizani imebalance, basi anasema siwasikii. Anipata Hansel, Hansel bado, Hansel! Hansel Ochieng, chuma chake cha pili hii leo. Benedict Wanjala on the wheels. Kinachotokea hakuna aliyekitarajia. APS Bomet wana jambo lao, wanasema wanaweza wananchi. First touch bora yake Hansel akachukua muda wake, walimpa nafasi, labda sifa zake hawazijui, lakini sasa wanazo. Hansel Ochieng anaitafuta hat-trick leo mbele ya Kogalo. Sio wengi walitarajia hii, sio wengi wanaweza kukifanya anachokifanya. Kama ni nyuki basi amepigwa busu. Hansel Ochieng goli lake la nne msimu huu. Oh, what a player! Kogalo matatani. Peni huenda kapumzishwa. Alifanya makosa mwenyewe kumweka mshambuliaji wa pembeni kujaribu kuipiga beki kulia. Ufungaji wao umekuwa duni msimu huu, lakini sio mbele ya Kogalo. Samuel Kapeni anamimina ndani, kichwa kile kimeita uzuri. Ebeneza Edukwao. Ben Stanley alimwekea Samuel Kapeni akaimina cross tamu kabisa, akaipata kwa kichwa, lakini mwelekeo ndio umekosekana, ila good heading anaifanya Ebeneza Edukwao. Watakuwa na nguvu ya kukaba mpaka mwisho wa mchezo, kwa kuja kuwa na mashambulizi au kosa kosa zile za maana. Anatafuta Philip Wasai. Philip, oh! Philip Wasai, you can't miss nafasi. Alikuwa ameachiwa kabisa na alikuwa na muda wa kuweza kuulupu mpira uzuri. Philip Wasai amekosa nafasi ya kwenda kuwekea tena pressure Kogalo. Ebeneza Edukwao amezidiwa nguvu na Francis Omondi Atieno Dimore amekula akashiba pisi ya mwana baba. Sasa anaisukuma timu, inapigwa pasi kutoka Rogers Kipkemoi. Rogers amakataa kwanza. Lawrence Kibet sasa inaletwa nje. Hansel Ochieng, the man on a mission to destroy Kogalo. Hansel Ochieng huenda ikawa ameweka hat-trick yake ya kwanza ndani ya APS Bomet. Hansel is a wonder. Hansel is a joy to watch. Hansel with pure class. Ngoma imegeuka nzito sasa. Kwenye furaha inakuwa nyepesi, kwa huzuni inakuwa na uzito mwingi. Hansel Ochieng, nyakati ngumu zinahitaji watu wagumu, simu zinaita. Charles Akono ya leo ilianzishwa uzuri na Francis Omondi Atieno Dimore. Rogers Kipkemoi akaipiga mwenyewe, ikakatwa kwanza. Lawrence Kibet akaona alipo Hansel akaiunganisha pale pale, mguso wake Philip ukaupoteza mwelekeo tu. Wameshambulia uzuri na wanatembeza kipigo cha uhakika kabisa, kipigo cha maana kabisa. Alisukuma mguso mdogo tu unampa Hansel bao lake la tatu. Inafika kwake Hansel sasa. Hansel Ochieng Piga pasi pembeni kwake Rogers Kipkemoi sasa. Rogers Kipkemoi! Asali wameiona ni tamu mno, wanataka kuchovya tena na tena na tena. Sili sili one sili. Safari sasa itaanza kufungwa. George Amono aliyechokoza mzinga wa nyuki, huenda ikawa ni ujumbe unatumwa, labda huenda ikawa anatarajia Charles Akono na mwenzake Kobe Mensah. Can't believe what is happening. Rogers Kipkemoi, oh Benedict Wanjala, ulikuwa na mbinu gani? Ulikuwa na hesabu gani? Mashabiki sasa wametamauka, hawaamini watampata shemegi baada ya kutoboka magoli. Angelo Chieng yule yule, hii leo amekuwa na kazi nzito, kazi ya kuangamiza. Pasi yake ya mwisho ya pili anasaidia kupata goli. Rogers Kipkemoi, cool, cool, cool as you like. Basi imekuwa tamu K'Ogalo Meiramba, wanamwaga asali hapa APS Bomet. Nyuki aliyochokozwa na George Amono ametoa sindano zake, ajali ni nani ambaye anamwattack? Na papo hapo ndipo mpira wa mwisho umeweza kuchezwa. Black Berets wanakwenda nyumbani na ushindi wa pili msimu huu, lakini ushindi wa thamani na ushindi mkubwa kwao kuweza kupata msimu huu. Labda huenda akasema ni ushindi wa kwanza tangia kuundwa kwao mkubwa kabisa kupata mbele ya bingwa kama K'Ogalo. Imetamatika kutoka uwanja wa Nyayo, Gor Mahia 1, APS Bomet Black Berets 4. Umekuwa nami beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, go.